Ambapo kuna adhabu zimetolewa kutokana na utovu wa nidhamu katika michezo inayoendelea ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Kamati ya uendeshaji wa bodi ya ligi imezipiga faini timu za Simba ya Dar es Salaam na Mtibwa Sugar ya Morogoro, ikiwa ni kutokana na makosa ya kukataa kuingia vyumba vya kubadilishia nguo katika michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara katika uwanja wa Kambarage huko Shinyanga. Simba imepigwa faini shilingi 800,000 ikiwa ni 300,000 ya kukaguliwa nguo katika basi lao kabla ya mechi na 500,000 ya kukataa kuingia katika chumba cha kubadilishia nguo ikiwa ni kipindi cha mapumziko katika mchezo wao dhidi ya Kagera Sugar. Sports Joyce Sima ndiye mwenye undani wa adhabu hizo.
Kwa upande wa Mtibwa Sugar imepigwa faini ya shilingi 500,000 kwa kukataa kuingia vyumbani wakati wa mapumziko katika mchezo wao dhidi ya Stand United ya Shinyanga uliochezwa katika uwanja wa Kambarage. Wengine waliopata adhabu ni kocha wa Kagera Sugar Jackson Mayanja ambaye ametozwa faini ya shilingi 500,000 na kufungiwa mechi 3 kwa kutoa lugha za kashfa kwa waamuzi katika mchezo wao dhidi ya Mtibwa Sugar.
Klabu ya Simba Sports Club nayo imepigwa faini ya shilingi 300,000 kwa mujibu wa kanuni ya 14 kifungu cha 9 cha Ligi Kuu baada ya kugoma kuingia kwenye vyumba vya kuvalia nguo kwenye uwanja wa Kambarage katika mchezo dhidi ya Kagera Sugar, hatua iliyopelekea timu ya Simba kukaguliwa katika basi lao. Aidha pia Simba imepigwa faini ya shilingi 500,000 kwa kuzingatia kanuni hiyo ya 14 kifungu cha 13 kwa kugoma kuingia vyumbani wakati wa mapumziko katika mechi namba 146 iliyochezwa Aprili 6.
Na kipa Tony Kavisha wa Polisi Morogoro amepigwa faini ya shilingi 500,000 na kufungiwa mechi 3 kwa kosa la kumpiga mwamuzi msaidizi Hassan Zani katika mchezo wao dhidi ya Mgambo Shooting ya Tanga. Wakati huo mechi ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kati ya Yanga na Polisi Morogoro iliyokuwa ichezwe Jumatano hii imesogezwa mbele ili kuwapa nafasi Yanga kufanya maandalizi ya mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya Etoile du Sahel ya Tunisia. Licha ya kutokea mabadiliko hayo, lakini kamati hiyo imesema ligi itamalizika kama ilivyopangwa awali Mei 9 mwaka huu. Joyce Nsima, Star TV, Dar es Salaam.